Bwana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu tuko katika studios za Habari 254 na vile vile Uswazi Podcast, achilia mbali Bonga Tube. Sasa tunatekenya kiasi cha haja kule mtandaoni, kwenye mitandao ya YouTube, Facebook na vile vile Instagram. Sasa siku ya leo tunataka kupiga longalonga za hapa na pale na bingwa ambaye atajitambulisha, ndio angalau tupate kujua mengi kumuhusu, alafu ndio baadaye tuendelee na mdahalo wa siku ya leo. Inakuaje?
Poa sana.
Mapya umelost sana bana.
Sina mapya. Nimeshukuru ku.
Wanasema ni kama tuseme ile hali ya mtu kupotea sana huwa anakula vizuri.
Hali ya kutafuta, hali ya
Okay. Sasa hebu tuangalie election ya 20, ilikuwa ni 20 2022, ilikupata wapi?
2022. Election ya 22 ilimpata Bungoma. Bungoma.
Ilikupata Bungoma.
Bungoma ndiko Bungoma.
Bungoma area gani? Kwa ajili Bungoma ni kubwa.
Ni kubwa by the way. Webuye.
Webuye.
Katika inaitwa aje constituency inaitwa Webuye East.
Ah.
Yes, nilikuwa huko maeneo ya huko. Unajua ile wakati kuna mmoja wetu alikuwa anagombea kiti huko.
Naam. Nani?
So tulikuwa mwenzetu tu.
Hutaki kumtaja ama alipoteza?
Sitaki kumtaja. Alipoteza lakini sitaki kumtaja.
Okay.
Eh.
Safi safi. Sasa matokeo wewe uliyachukuliaje? Kwa maana kuna wengi ambao walikuwa wanasema kuwa kuna jinsi aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, ambapo Wafula Chebukati pia kuna stori zake, but tutaongelelea baadaye. Kuna vile Wafula Chebukati alikuwa amezingua akamnyang'anya ushindi Raila Odinga. Sasa sijui we ilikuwaje na wewe?
It was disappointing cause mimi kwa hizo ilikuwa kura ngapi? Sita kutoka kwa MCA, kutoka MP, six.
Naam. Six piece, wanaita six piece.
So kwa hizo six piece nilipata mtu kwa hakuna mtu mmoja alipita. Watu wote walipigia, hakuna mtu mmoja alipita.
Si ah. Du.
Imagine.
Sasa hiyo kakuaje?
Sasa sitaki kusema maybe ni chairman ama IEBC ndio ilikuwa na makosa, but makosa pia IEBC ilikuwa na makosa yao.
Ah.
Na kuanzia tena kuanza kufuatilia, nianze kwanza siasa za huko nyumbani, vile vile hizi vitu zilikuwa zinafanyika, unaona tu wizi inafanyika hadharani.
Aha. Naam.
Sasa ndio nikakuja kujua kwamba IEBC kumbe kuna watu inataka kuwa na influence ya IEBC.
Wana influence kivipi?
Unasikia kama sasa tuseme sahii returning officer anachukuliwa.
Ah.
Returning officer before siku ya election, hawa wagombea wengine wanakwanga wamewatafuta. Wanajua returning officer Webuye atakuwa nani.
Oh.
Returning officer kama wa Nairobi hapa watakuwa wameshajua ni nani. Sasa wanajua si Katembee Katembee.
Ah. Wafula Chebukati ni mtu wa kwenu.
Ni mtu wa kwetu Nzoia.
Bungoma Mount Elgon ama ni Mbukusu?
Trans Nzoia, anatoka Trans Nzoia. Bukusu.
Ah. Ni jamani kama we huu unamshabikia sana.
Sijakuwa rafiki yake.
Sema tu kama ameshawahi kubadili pale IEBC.
Sijakuwa rafiki yake kabisa. Amenidisappoint karibu mara mbili.
Kivipi?
Afanye kitu inastahili kufanyika.
Ah, kivipi?
Sasa kama hii kura ya 2022 ukiangalia tu vitu vile uliona, hata kama ule mtu ataenda shule, akiangalia anaona kulikuwa na makosa.
Ah. Lakini si walikuwa kuna wale ambao walikuwa wanafuatilia ishu nzima kwa ukaribu, walikuwa wanasema jamaa alikuwa tu sawa tu because unajua kwenye ushindi ama kinyang'anyiro chote ni lazima tuwe na mshindi na yule ambaye ameshindwa, yule ambaye atabaki kuwa uigo na mwingine atabaki kuwa mizigo, unaelewa?
Mshindi mshindwe, yes.
Sasa Raila Odinga ikasemekana kuwa amefanya nini, amepoteza, na Rais William Ruto akapata ushindi, na ilikuwa inasemekana pia ya kuwa wale ambao walichangia William Ruto kumshinda Raila Odinga, kura zao zilikuwa zinatoka sehemu za Bungoma.
Amepoteza.
Nyinyi Wabukusu nyinyi.
Wanasema hivyo lakini hatujui. Kwanza mimi mwenyewe sikupigia Ruto kura, mimi nilipigia.
Tutajuaje?
Sinakwambia mimi I've never been a fan of Ruto.
Why?
Huh?
Na vile ni mchapakazi jamaa,
Hakuna. Uone vile vitu zinampeleka. Sasa amepeleka mzee Addis Ababa, mzee ndio huyo amerudi tena.
hakupeleka mzee Addis Ababa.
Yeye ndiye ali-influence mzee aende.
Mzee alikuwa anawakilisha Kenya, unaelewa?
Alikuwa anawakilisha Kenya.
Sasa ile hali ya mzee kupoteza inamaanisha kuwa Kenya ndio wamepoteza, si Raila mwenyewe, unaona?
Yes, ndio.
Sasa tukitoka hapo, kuna stories ya kuwa Kuna figisu figisu ya kuwa Wafula Chebukati ni mgonjwa mahututi, eh?
Mm. Mm. Oh.
Na amekimbizwa Nairobi Hospital.
Oh.
Sasa wewe story kama hizo sijui unazichukulia kama unazichukuliaje mzee?
Hatumwombii mabaya, but kitu tunaweza sema sahii tu ni maybe tunamtakia afueni njema, but sasa kwa unajua ukiongelewa jina Wafula Chebukati, watu wengi kwa nenye kitu inakuja kwa vichwa zao ni vitu tu amefanya.
Mm. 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 Wafula.
Wafula.
We mzee Wafula.
Wafula.
Eh.
Wafula Chebukati.
Yaani ukiongelelea Wafula Chebukati inamaanisha kuwa yani vile yani inaleta taswira fulani hivyo hivyo vitu alifanya.
Taswira fulani ile, yes, vitu alifanya maybe 2022. Kuna watu wana associate tu na vitu zenye alifanya.
Mm.
Ukiangalia the last election, watu wanasema the last election ilikuwa bungled because of him, kwa sababu hakufanya what was yenye ilistahili afanye.
Mm. Mm. Mm.
Na ukiona hata ile distance ama hiyo gap ya Raila na Ruto, it was only a difference of 200 votes.
Mm. Mm.
Ukiangalia hiyo hesabu ilichezewa mahali tu, si ati nani Ruto alishinda kura.
Mm. Mm. Kwani wewe wakati huo expectations zako zilikuwa zipi?
Sasa wewe expectations zangu zilikuwa mzee apite kura. Kile ilikuwa inajulikana kila mahali.
Mzee apite kura na hukumpigia kura mzee?
Mimi nilimpigia mzee kura, wewe.
Mm-hmm.
Siongee hivyo. Pigia mzee kura.
Na sasa tuseme kwa mfano eh? Sahii unajua Wafula Chebukati pia ni binadamu kama sisi.
Si ndio, that's why nimesema tunamtakia afueni njema.
Mm.
Hatuwezi ongea mabaya.
Mm.
Sasa huwezi ongelea mwenzako mabaya kama angali ako kwa hali ya mahututi kama hiyo vile umesema hivyo.
Mm.
So kitu sisi tunaweza hatuna, hatuwezi, tunamwombea Mola azidi kumzalisha, kumpea nini nguvu, apone, arudi.
Mm.
Hatuwezi mwambia mabaya ati tumwombee maybe kitu ingine, hapana.
Mm. Kulikuwa na election fulani pia ya ilifanywa na ICK na chairperson alikuwa nani anaitwaje?
Nani Kivuitu.
Kivuitu. Kivuitu eh?
Nilikuwa mdogo sana hizo nyakati.
Haukuwa umefikisha ule umri wa kupiga kura.
Nilikuwa sikuwa nimefikisha.
Ah, bana.
Nilikuwa form 1.
Urongo bana.
207 nilikuwa form 1.
207 ulikuwa form 1?
Yes.
Do I say. Ah.
Nakumbuka vizuri sana hiyo wakati.
Eh. Ah. Du. Sasa anaitwaje huyu? Ah, Kivuitu eh, Kivuitu.
Kivuitu.
Kivuitu pia alikufa because ilikuwa ni because of what? Cancer.
Magonjwa tu haikuwa inaeleweka, maybe watu wengine wakasema ni laana. Sasa sijui hii kiti ya IEBC inakuanga na laana.
Sijui because unajua sasa ukiangalia unapata kama wale ambao huwa wanapiga mishe zao pale IEBC, yani wanafariki ama wanakuwa katika yani maisha ambayo ni hali tete.
Kwa maisha hoye hahe.
Ukisema hoyaye inamaanisha kuwa ni kama umaskini fulani, unaona.
Oh. Oh. Unajua Kiswahili bana, tafadhali utanielewa ni Kiswahili.
Lakini pia yeah, so hiyo saa inafaa tuseme ya kuwa yani wanakuwa yani hali yao inakuwa tete, unaona, kwa maana kuna utata fulani huwa inawazingira, unaona, kama for example the late Chris Msando kuna wengine walimuua, inasemekana hivyo aliuawa, inasemekana, hatuja confirm nani alimuua, lakini duru za kuaminika zinasema kuwa kuna wale ambao walikuwa wanataka jamaa fanya nini, aregeshe vyombo kwa Mungu.
Inasemekana. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Isaac Hassan, pia alikuwa mgonjwa mgonjwa kidogo.
Isaac sana, lakini amepata afueni.
Yes. Lakini sasa hii nasikia afueni, si niliona juzi amepewa kazi na serikali.
Yeah. Naweza kumbuka because wakati huo unajua kama ulikuwa umemwangalia unajua tu jamani mgonjwa kwa ajili akiongea anapiga kitembe, yani mdomo wake kitu kama hicho eh?
Sana.
So sijui itakuwaje because tumepata stories ya kuwa kakako Chebukati Wafula, si anaitwa Wafula eh, kakako Wafula Chebukati.
Wafula. Sio Wafula, Wafula.
Wafula. Wafula ni mtu amezaliwa msimu wa njaa, mvua.
Wakati wa mvua. Yeah.
Oh. Na wakati wa njaa wanjala.
Wanjala.
Sasa hamna noma bwana. Eh bana, tumepiga longalonga za hapa na pale na bingwa huyu ambaye anajulikana kama Anthony. Tutakuwa tunapakua vitu vingi, yani vikorombwezo ambavyo tunavipata katika mtandao wa kijamii na sehemu zinginezo, kuhakikisha kuwa umehabarishwa na vile vile tumekupa burudani kuhusiana na vitu ambavyo Vinafanyika humu nchini na vile vile kimataifa. Nikisema kimataifa namaanisha Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Sasa Anthony, hebu tupe closing remarks kuhusu hii podcast.
Mi kitu naweza sema, I like what you are doing, na ningependelea tena nikuwe mmoja wa hii studio yako inifanye kama nyumbani.
Aha, aha.
Nyumbani. So kuna kitu niwe niite tu, tutakuja tuzungumuze, tuelimishe Wakenya, tuambie kitu inaendelea.
Aha. Aha. Safi safi. Sasa ndugu yako Wafula Chebukati, afueni ya haraka, sio?
Ndugu yangu na afueni haraka, si ndio?
Tumuombee mwisho mwema, sio? Kwa maana hakuna ajuaye yake ya kesho.
Ya kesho. Alamsiki.
Shukran.